Kwa washirikina kwenda kwake tu Sheikh Mrisho, sala zake siku 40 haikubaliki.
Ndio.
Na hapa kama mwanamke anasali vizuri, manake mtu anasali vizuri sala kama ameamrisha Mungu na Mtume saa sallam, hawezi kufanya mambo, hawezi kwenda sehemu hiyo. Na kama ameenda anasema da, huyu jamaa ni kiboko, huyu ni mtaalamu, huyu ni anasema kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu amekufuru kwa dini amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafara ma unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ana dhambi, huyu dada huyu kwa amefanya shirki ngome Mungu. Na hii Sheikh Mrisho, tabia wa kina mama wengi sasa na wanaume vile vile, kazi yao si kukimbilia wachawi na mtaalamu wangu kule na fundi yangu kule. Mara nyingi nauliza fundi, wewe gari. Sasa wengi Waislamu sisi tushaona Sheikh Mrisho, mtu anamroga babake, yule baba asikilize watoto, amsikize yeye, amilikie yeye, si kiwanja fulani, gari fulani, ambe yeye.
Ndio.
Tushaona ndugu ndugu anarogana kwa hasad, mambo ya upuuzi tu. Tumeona mwanamke anamroga mume wake, tumeona mume anamroga mke wake ile yani amtawale tu.
Ndio.
Jirani kwa jirani yake anamroga ili asifanyikiwe. Watu biashara wanarogana wote. Hii inasababisha dhaifu imani, watu hawana imani. Na hii shirki ni dhambi kubwa sana. Kama mtu hajatubu katika shirki, amekufa kwa hivi, ni moja kwa moja motoni, na Mungu hawezi kumsamehe. Mungu mwenye huruma, lakini hawezi kumsamehe mtu huyu. Katika Qur'ani Mungu amesema. Sasa watu kwanza wamegobe Mungu, warudi kwa Mola wao. Siku moja nimeona mtu ameandika katika gari, nimefurahi sana. Nasema hujarogwa, toa zaka.
Nyuma pale kwenye gari.
Gari.
Hujarogwa toa zaka.
Hujarogwa, toa zaka.
Sawa sawa.
Jamaa anasema mimi nimerogwa, biashara yangu haifanyikiwi. Kumbe sio hajakurogwa wewe, mjarogwa wewe mwenyewe, yani wewe Mwenyewe tu.
Mjiroge wewe mwenyewe.
Maana anasema toa zaka, kutoa zaka Mungu mali yako anamba baraka. Toa sadaka katika mali analinda.
Anailinda.
Si nimeangalia nimefurahi subhanallah, nimesema ah, huyu bwana ameongea vizuri. Sasa nasaha wangu watu wamgope Mungu. Jawabu ya swali, madamu binti huyu amrogo huyo mtu na dhahira sasa amempenda na kadhi amekuja na sharti wa nikah imekamilika cha mrisho, hiyo ndio sahihi, lakini yeye anapata dhambi.
Ndio.
Lakini siku lana uchawi iko siku itakuwa expire. Na hasa mume huyu kama amefika sehemu kusoma Qur'ani, dua itavunjika. Atashtuka huyu alikuwa amelala, atashtuka katika usingizi, hawa atamacha. Mume kama hajakupenda kwa halisi, kwani unamletea mvuto, si madawa ya nini? Huyu dada ana dhambi, lakini nikah ni sahihi, maanake dhahir imekamilika, sasa tujui ndani iko nini. Lakini huyu dada ana dhambi, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amgobe Allah kabla hajafa. Naam.